Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna operation teketeza kila aina ya umaskini kwenye maisha yetu, na leo tumekuja kuangalia kwamba maisha ya watu wengi hapa duniani yamekuwa yakirudi nyuma usiku na mchana kwa sababu ya baadhi ya mambo, baadhi ya tabia, baadhi ya kasumba ambazo wamekuwa wakiziweka kwenye maisha. Inawezekana hali yako ya kuhitaji ufanikiwe imekuwa ikikumbwa na mambo mengi ambayo yamekuwa yakikufanya usifanikiwe kwa sababu ya tabia fulani fulani. Ni sawa, muda mwingine inafikia hatua unajituma, unapambana, au inawezekana muda mwingine unakuwa na ile shauku ya kusema kwamba lazima msimu huu nifanye jambo kwenye maisha yangu. Na mbali na hapo, yani umekuwa ni mtu ambaye una hamasa ya kufanikiwa muda mwingine, lakini ile hamasa imekuja ikiwa inaathiriwa na baadhi ya tabia ambazo mpaka leo zimekuwa ni kikwazo kwenye maisha yako. Lakini leo nataka nikwambie kwamba mafanikio yoyote unayoyajua ni tabia. Ukiweza kubadilisha mfumo wa maisha yako, ukabadilisha tabia yako, ukabadilisha jinsi unavyojiona na ukaweka vipaumbele ya baadhi ya vitu, basi itakuwa ni rahisi sana kufanikiwa. Lakini ukikwepa baadhi ya kanuni, basi mwisho wa mwisho utakuta pesa yako inapotea ovyo na unakuja kulia na kuhangaika na umaskini hapa duniani. Sasa leo tumekuja na mambo matano ambayo yanapoteza mwelekeo wako wa kifedha. Inawezekana ndani ya hizi siku ngapi, miezi kadhaa, wiki kadhaa, umekuwa hauelewi, mambo yameanza kuwa ndivyo sivyo. Unaanza kutafakari na kufanya tathmini, hivi nitakuwa wapi? Mbona sasa mambo siyaelewi? Lakini leo yaangalie haya mambo matano, ukiweza kuyaepuka na kuyaacha haraka sana, basi nakupa uhakika utaanza kufanikiwa, kufika mbali na kuwa mtu ambaye utafanya mambo makubwa sana hapa duniani. Kitu cha kwanza ambacho kimekuwa kikikurudisha nyuma mpaka leo unalia na umaskini ni kwamba you are not spending wisely, yani ina maana hautumii pesa yako vizuri. Unakuta pesa yako unaitumia kwenye kununua vitu ambavyo hauna uhitaji nao wa lazima. Unanunua vitu ambavyo sio vya kuzalisha pesa. Unatumia pesa yako kwa ajili ya watu wakuone, kwa ajili ya sifa, kwa ajili ya kununua vitu ambavyo ni vya kukutia hasara. Sasa ukiwa ni mtu ambaye hauweki malengo, hauweki mipango na hauweki vipaumbele kwenye kufanya manunuzi yako, basi utajikuta unatumia pesa ovyo na mwisho wa mwisho unakuja kuteseka hapa duniani. Lakini mambo la pili au jambo la pili ambalo huenda limepoteza mwelekeo wako wa kifedha ni kwa sababu you are not setting aside money for emergencies, yani hauweki pesa pembeni kwa ajili ya dharura. Nataka nikwambie kwamba maisha ya wanadamu hapa duniani yanakuwaga na misukosuko mingi, na unakuta kuna mambo yanaweza yaje ambayo yangekuwa ya msingi, lakini yanakuta huna pesa. Inawezekana muda mwingine umepata nyumba, umepata kitu kikubwa ambacho kingeweza kutengenezea faida kubwa baada ya kuwekeza kule, lakini kwa sababu hauna pesa ya emergency unakuta unakosa fursa, au muda mwingine unakosa pesa ya emergency, unaanza kukopa, kwenda kula madeni kwa sababu aidha mtoto anaumwa, wewe unaumwa, au nyumba yako imeungua, au kuna changamoto kubwa imetokea kwenye maisha yako ambayo ingehitaji pesa na hauweki pesa ya akiba. Ina maana utaanza kukopa, utaanza kuteseka na madeni, na mwisho wa mwisho ni rahisi sana kufilisiwa. Lakini kitu cha tatu ambacho kimekuwa ni chanzo cha kukupotezea mwelekeo wa kifedha, huenda you are not getting a handle for credit card spending. Nikiwa na maana gani? Kwamba yani siku zote unakuta wewe ni mtu ambaye una credit card unanunua kwa mkopo, yani una kadi kwamba wewe unatumia, mwisho wa mwisho unakuja kukatwa aidha kwenye mshahara, mwisho wa mwisho unakuja kulipa madeni. Sasa hiyo ni hatari sana, kwa sababu huwa kuna ushawishi mkubwa pale unapokuwa unanunua kitu kwa mkopo, kwamba unakuta uko radhi kutumia sana kwa sababu unahisi pesa haikuumi, kwa sababu hautoi pesa kesh. Nataka nikwambie kwamba kwenye kununua kwa kutumia pesa kesh ni rahisi sana pesa kukuuma na usiitumie ovyo, lakini ukiwa unachukua kwa madeni, muda mwingine wengi huwa wanajiachia, wanakuta wanachukua zaidi ya uwezo wao, na kitu ambacho kinakuja kutengeneza mtu awe na madeni sugu, na mwisho wa mwisho mwingine achukue hata jukumu la kunywa sumu na kujiondoa. Kumbe ungeweza kubalance na kumanage hiyo Credit card spending. Lakini kitu cha nne, you are not saving for the future. Nikiwa na maana gani? Kwamba hauweki akiba kwa ajili ya mbeleni. Lazima maisha yako hapa duniani, lazima uwe na mipango, miradi, mikakati ya miaka ijayo 5, 10, 15. Lazima uwe unapanga, je, baada ya kipindi kadhaa niwe wapi, nifanye nini, niwekeze kwenye nini? Sasa ukiwa hauweki akiba, hautunzi pesa kwa ajili ya mambo yako, mipango yako ya baadaye, utakuja ujikute unabaki pale pale, haustawi, haufanikiwi, na kila siku utakuwa ni mtu wa kutia huruma na kuwa maskini hapa duniani. Lakini cha tano na cha mwisho ambacho nakushauri ukiacha mara moja, kwa sababu kinapoteza mwelekeo wa maisha yako, ni kwamba inawezekana you are not sticking to the budget or you are not creating one. Ikiwa na maana gani? Kwamba inawezekana umekuwa ni mtu ambaye kila kitu unataka utumie pesa bila kuzingatia budget. Nataka nikwambie kwamba umuhimu wa budget ni kukufanya uwe ufate vigezo na masharti, lakini pia uwe mwangalifu kwenye kutumia pesa yako. Sasa ukiwa hautengenezi budget na haufati budget unayoitengeneza, ina maana utajikuta unatumia pesa ovyo, pesa inatumika kwenye miradi ambayo sio, au kwenye vitu ambavyo sio, au kwenye watu ambao sio, na mwisho wa mwisho unaanza kuteseka, kuumia, na kile kitu cha msingi unakuta kinasimama na huwezi ukafanikiwa. Sasa hayo yote ili uweze kuyaondoa, lazima uyaache haya. Kama ni kuanza kuspend, anza kuspend wisely. Angalia ni nini utafanya, nunua vitu keshi, chakula tengeneza nyumbani, andaa pale nyumbani. Lakini muda mwingine usishawishike na kitu kwa sababu oh, labda kuna discount au oh, kuna kitu fulani umekipenda kila wakati ukawa na hamasa ya kununua. Achana na hiyo tabia. Au muda mwingine umekuwa ni mtu ambaye una membership, labda subscription, labda ni internet subscription, labda kwenye masuala ya umeme, ya maji. Kwa hiyo unakuta bili ikija unakuwa na bills nyingi ambazo zinakukwamisha wewe usiweze kufanikiwa. Sasa hiyo ni hatari sana. Ndio maana kwa kila chochote hichi, mambo haya matano jitahidi yachunguze, yafanyie marekebisho na uyamanage vizuri, na kwa uhakika pesa yako utaanza kuiona, mwelekeo wa pesa yako utaanza kuonekana, na pesa haitaondoka kwenye maisha yako. Utazidi kufanikiwa, utazidi kuwa mtu bora, utazidi kufanya mambo makubwa, kwa sababu pesa ya akiba itakuwepo, na hiyo ndo mlango wako wa kufanikiwa na kufika mbali hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John, kocha wa maisha ya mafanikio na ushindi hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.